Una akili gani unaingiza kwa hivi?
Violence was witnessed on Sunday in Kakamega town during the Major League match in this country between Kakamega Homeboyz and AFC Leopards at Bukhungu Stadium after AFC fans entered the field and started throwing stones, complaining the bad decision of the referee. It was a tensional match of its kind. Both teams started strongly before Kakamega Homeboyz got a goal in the 24th installment to take the lead. In addition, things started to change. AFC Leopards fans shouting at the referee for his decisions involved in favoring the Homeboyz team. The hazardous fans started throwing stones and entered the field in the 34th minute after the Homeboyz goalkeeper Farouk Shikalo caught the ball outside the box and missed punishment.
Sasa imeanza vita huko. Wameanza vita huko. Kwa watu wa nini? Bosi imeitwa huko. Eh?
The police efforts to bring calm did not resolve. The fans, who were as many as needed, entered the field and burdened the officers. The governor of Kakamega County, Fernandes Barasa, who was among those who attended the match, slammed the act and asked the fans to be calm whenever they go to see the match.
What I want to warn our fans is that when we come to watch a football match, this is not supposed to create enmity, because Homeboyz and AFC Leopards, we belong to the same family. And I want to take this opportunity, first of all, to condemn the hooliganism that has been witnessed a few minutes ago here at Bukhungu Stadium, which has caused a game that was very good to be abandoned. I think going forward, as fans, we need to be sober, not to take action in our hands and cause disturbance and also now skirmishes which are being witnessed here. Najua upande wa security kulingana na sheria ya FKF, home team ndio inatakikana kupanga security, lakini sisi kama viongozi pia tuko na ile nafasi pia kusinikisha mashabiki wetu wasilete fujo katika viwanja.
The chairman of AFC Leopards, Dan Shikanda, criminated the referee's decision and said that he failed to control the speed of the tournament.
Hatujakuja Kakamega kutibua mechi, tumekuja Kakamega kupigania point tatu, na jambo ile naweza sema mpira yote, mechi yote ya mpira kuna kuanga na tension. The rules are very clear. We must have security kwa kiwanja. Sisi tukicheza Nairobi, sisi huweka GSU 50 100, na high voltage match tunaweka GSU 200. Today's match was a high voltage match. You remember sisi ndo tulizuia Homeboyz kushinda league last time, na of course we knew watakuja na hiyo ghadhabu. So having less than 10 police officers in a match like this imekuwa very pathetic, number one. Number two, we cannot have referees refing ile mechi hawako. Mpira, opponent akipiga mpira kichwa itoke nje, that's not a corner. Goalkeeper akishika mpira nje ya box, that's a red card na atolewe. So if fans can understand the rules, why is a referee in Kakamega not understanding the rules? Kama vile sasa tunazungumza today, I lacked 8 players, sikuwa na wachezaji wanane sababu ya injuries na kadi. Zile kadi marefari wanatupangia, mtu anaonyeshwa kadi asicheze next game. I'm missing 8 players na coach amekuwa very cautious with what was happening. Referee, linesman, the linesman on the other end alirushia fans mawe and that's why the fans came in, na tukaenda kujaribu kuwatoa mimi na officials wangu, but it was difficult because mtu anasema huyo linesman amenigonga na mawe, nataka kumkimbiza. Rudiwe. But the most kitu ya muhimu, what caused the abandonment? We can't have AFC Leopards wherever they are playing. That's a high voltage match. You can't have 10 policemen, yeah? 8 in uniform, 2 naambiwa ni ati ni plain clothes.
Cleophas Toto also claimed that act and asked the fans to be calm and accept the referee's decisions.
Mimi kama chairman wa Homeboyz leo tulikuwa na imani kwamba lazima tuwacharaze hao mandugu zetu sawasawa, kichapo cha nguruwe msikitini. Lakini kwa sababu hiyo mambo imeharibu mpira, hata mimi nimekasirika kwa sababu nimekuja kuona game vizuri, Kufika hapo mambo ya mawe ikaanza. So mimi nasema kwamba kama kuna uwezekano wakati mwingine mashabiki waweze kuvumilia. Kama kuna makosa, mimi sijasomea officiating, mwenzangu hajasomea officiating. Kwa hivyo mimi nasema kwamba hiyo kitendo ni kibaya. Kama sasa hii town ya Kakamega imekuwa mbaya zaidi, na unavyojua Kakamega hapa watu wa Kakamega wanapenda Kakamega Homeboyz sana. So mimi nasema kwamba next time lazima hao mashabiki waweze kuelimishwa. Sababu hii kitu haijaletwa na governor, haijaletwa na chairman mwenzangu, haijaletwa na mimi. Ni mashabiki ndio wameleta hiyo shida. Na mashabiki pia walikuwa wamekuja wengi sana wa AFC Leopards ambao nawashukuru walikuja wengi, lakini nafikiria kama ikiwezekana wawe wanapata mafunzo kwamba tukifungwa tunakubali, tukishindwa tunakubali, tukishinda tukubali. Hizi serikali ya saa hii ambayo ni ya Ruto, officers wanaogopa hata kutupa tear gas kwa sababu wanatupa tear gas ukionekana unawekwa ndani. So nitamcorrect kwamba akitaka kuhesabu maskari tunaweza toka naye hapa, hata maskari bado wako hapa, tujapatia allowance yao. Wanangoja allowance, aende kuhesabu kila kitu ya kila mtu. Na mara umesikia vizuri amekubali kwamba alikosa wachezaji 8. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba nafikiria hiyo ilikuwa hatari kwenye coach. Uliona coach aliwatoa na coach ndiye ali incite wale wachezaji wote na kila kitu na mashabiki, kwa sababu aliona hapa hatari angekula bao 5 ama 6.
My name is Nakhuva Zulekha.